Course mchezo uko ni mzuri sana na niwaambia Mamelodi ni timu kubwa barani Afrika. Mamelodi amempiga National katika African Football League. National nafasi ya kwanza. Mamelodi amempiga Wydad katika African Football League ambao Wydad nafasi ya pili. Nikasema mechi ya kati ya Mamelodi na Yanga Africa itakuwa ni mechi kubwa barani Afrika. Na leo mmeona mechi ilikuwa ya kimbinu zaidi. Nafasi ambazo zimetengenezwa na chache na mmeziona tofauti na mechi ya jana kadhalika. Sasa huo ndio ubora kati ya Mamelodi na Yanga Africa. Sasa game hii, game iko open 50-50, lakini lazima tuwakumbushe Watanzania, mwaka jana Club Africain alipata hapa sare bila bila, akaenda kufa kwake. Ndio maana ukiangalia pale Mamelodi muda wote kwa wanatoka machozi wanalia, kwa sababu wanajua wanakukumbuka wenzao Club Africain waliondoa kwa mtindo namna hiyo. Timu ambayo ikiwa ugenini ukipata sare namna ile ni hatari sana kuliko ambao timu iko nyumbani. Sasa sisi tumesema safari ya ndugu zetu wajukuu wa Mheshimiwa nani Mandela wameondoka, biashara yao ndio imeishia hapa.
Imeishia hapo.
Yaani Yanga Africa ambao jinsi ilivyocheza haina Pacome Zouzoua, mchezaji bora barani Afrika hatua makundi, haina beki mbili ambaye anaongoza kwa assist barani Afrika, si unanielewa?
Yao
Yaani hamna namba 6 bora aliyepiga pasi nyingi barani Afrika Aidi Aucho.
Aucho
Lakini leo Mamelodi walitafuta mpira kwa tochi, na bahati mbaya au bahati nzuri, kama Maseka angekuwa vizuri tumakatili leo hapa Mamelodi alikuwa apigwa chuma 4.
Yes, of course. Zilikuwa goli za wazi kabisa.
Sio, unanielewa?
Upo sahihi.
Sasa huo ubora ambao ataenda kukutana nao Mamelodi, hao wanaume wote washoka, wote watakuwa wamerudi sasa. Sasa atakutana tofauti.
Tofauti na kikosi kilichobaki leo.
Leo umeona ameweka mabeki matatu watatu, viungo wawili, washambuliaji wawili. Yaani amecheza kama double striker yani. Amecheza ndugu yangu yes Clement Mzize pamoja na Kennedy Msonda. Si umeelewa si? Sasa atakutana formation tofauti. Yaani shavu ya kulia ya Okwasi, shavu ya kushoto Chalomaliza. Alafu pembeni sasa mwenye mpira wake Pacome Zouzoua yupo katika ubora wake. Si unanielewa yani? Yaani hakuna timu ambayo yenye bahati duniani ni kama Mamelodi. Yaani wamekutana na Yanga ambao key player wake wengi wamepata injury, alafu yeye amepata sare. Ndio timu pekee ambayo imepata afueni katika mashindano ya msimu huu.
Unafikiri itakuwa ni rahisi kama ambavyo unazungumza?
Kwa hiyo mimi nazungumza rahisi, mimi nazungumza kimbinu na ukweli. Wewe hebu ngoja nikuulize mwandishi. Leo ya Okwasi amecheza? Haya nani unazungumza? Dr. Aucho amecheza? Pacome amecheza? Sasa kwa mimi sizungumzi ambao kirahisi, na nazungumza wachezaji ambao hawakucheza. Na ukiangalia kimbinu tumecheza kimbinu zaidi. Hata Mamelodi amecheza kimbinu zaidi. Na bahati mbaya kama refari asingewabeba beba. Mbona msiba bwana kufa watu hawa wanakufa vibaya.
Teacher, ilikuwa ni muda day. Mudathiri mwenyewe performance yake tuna analyze.
Of course kakichafua sana katikati.
Kapiga mwingi.
Yani
Hujaona ndugu mwana.
Yeye na nungunungu wajengewe sanamu.
sikiza. Yani kwa muda ambao amecheza Mudathiri haya, kama ukihesabu zile ambazo mambo ambayo ameyafanya, ndio mambo ambayo anatakiwa afanye kiungo namba 8 duniani, vile vitu vya msingi. Kwanza nyang'anya mpira kwa anapiga pasi. Lakini jiko la chini nilisema katika nchi hii itapita miaka 20, sasa miaka 16 imepita. Hakuna namba 6 bora wa kizawa kama Jonas Mkude. Inawezekana sasa hivi mashabiki wa Simba wanalia kwa sababu Simba hawana namba 6 kama Mkude ambaye anacheza leo.
Waelimishe mwalimu, mwalimu,
Sio, unanielewa? Yaani kwa kuna watu ambao watajuta maishani mwao kama mwata Jonas Mkude, na mpira amepiga mwingi mno.
mwalimu.
Sasa mpira namna hii mwanangu.
Hadi unamwagika.
Tukifanya hivi kwa Afrika Kusini, awe washaondoka.
Mimi najua kule unaenda.
Wanafanya watu hao. Na South kama nyumbani.
Naam.
Jana wakati kocha anazungumza, Rulani Mokwena alionekana kuwajua sana Young Africans.
Tamba pande zako, kwetu tambi.
Ni kama akajibu Gamondi, mind game. Baadhi ya wachezaji ambao hawataja, hawatocheza, kila mtu akasema ni mind game, watakuwepo. Wakati squad inatoka ilikutia baridi kama baadhi ya wananchi ambavyo ilikuwa.
Hakuna mbali alitiwa baridi.
Hapana, unajua mwasikia, hiyo ndo faida ya kuwa na kikosi kipana. Yaani unamkosa Dr. Aucho, unapata nungunungu homeboy anakupa kile kile.
Nungu nungu.
Yaani unamkosa mtu kama Pacome, anapewa winga kushoto Kennedy Msonda anafanya zile lani kama za Pacome. Si unanielewa? Huyo ndio muda mwafaka ambao Tanzania tunasema Yanga na kikosi kipana. Yaani wachezaji ambao tunaamini ni key player wamekosekana, lakini Mamelodi wanatafuta kwa tochi. Yaani kama mtu ambaye atalala na viatu kamuze mudau.
Ni Mamelodi.
Yaani yule mudau kuna muda fulani mpaka nikisema na huu umri wake anaweza akazimia hapa Benjamin Mkapa.
Yule alikuwa anamfananisha na yao.
Ndo akome. Sasa unamfanisha yao kama yule.
Ndio akome.
Yaani hapandi.
Hawezi kufanana kufanana.
Yaani yule beki hapandi.
Hata logo.
Kajikatia kipande chake tu. Yaani nusu ya uwanja kajikatia tu.
Kuna muda fulani Aziz Ki alikuwa anamfanya vibaya mpaka sema mama mama mama, huyu anaweza kamuua.
Kuna mchezaji mmoja kavunjwa nyonga.
Mudau anamtaka yule.
Ndio.
Black Bunny Mudau.
Kuna mchezaji kavunjwa nyonga hapa kama namkumbuka.
Nani?
Mudau anatakiwa aende Black Bunny msimu ujao.
Sikiliza mdogo wangu. Kuna hapa striker anaitwa Clement Mzize, Marseille ya Ufaransa ilimhitaji. Uongo kweli? Au mimi nakosea?
Iko sawa.
Yaani kumtaji mtu haimaanishi kama ni bora. Kocha anaangalia huyo mchezaji kwenye mbinu zangu anaweza, lakini wewe sasa hivi sokoni, yaani una Mudau, una Yokwasi.
Tafiti
Mudau ana hata assist moja barani Afrika. Alafu na Yokwasi jinsi anavyopanda unaenda nani? Umri pamoja na
yao kwa kweli.
Sema mwenyewe. Mwalimu, mnaondokaje kwenda South Africa? Inaenda kuwa open game kwa aina hii matokeo ambayo mmepata?
narudia tena. Mechi ambayo nimekuambia sasa hivi mechi iko wazi 50 kwa 50, 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Kwa sababu lakini nakwambia nahisi Mamelodi ndio watu ambao watajuta. Kwa sababu nikwambia kulingana na wachezaji ambao kipa amekosekana, lakini Mamelodi umuona utafuta kwa tosi. Sasa tunaenda wachezaji ambao ni wapo. Mimi na uhakika na Watanzania wote wana uhakika Mamelodi biashara yao imeshaishia hapa.
Imeishia hapa.
Asante.
Mpaka muda huu tunazungumza
Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Na nchi imebaki salama kabisa.
zimechezwa robo finali tatu. Ya kwanza ilichezwa jana hapa Simba akapasuka, ya pili imechezwa leo Kongo Mazembe imetoa sare 0-0, ya tatu hii hapa sare 0.
Sikiliza bwana, sikiliza mdogo wangu.
Ina maana gani?
Jana ilikuwa hamna robo finali, ile ni kitchen party.
Yeye jana finali leo.
Sikiliza. Jana ilikuwa ni kitchen party.
Na taifa likaibika
Hii hapa ndo ilikuwa ni harusi, nimeona mdogo wangu. Na nyinyi tatizo ndio mfanye research. Umeona ile National. Ya National tabia zake katika robo finali. Hajawahi kushinda ugenini
Asante.
hata siku moja.
ndani ya miaka 4.
Kwao.
Si unanielewa? Kaja kumfunga Simba.
Karatasi kwao.
Unaelewa? Simba ndio timu imeweka rekodi mpaka sasa hivi.
Kausha lungu.
Timu imefungwa nyumbani kwake robo finali.
Asante.
Na bahati mbaya nisema hii Simba ndio mbovu kuliko Simba yoyote duniani.
Yeah.
Ndio.
Na kazi ya timu 8, timu dhaifu ni Simba.
Na mkakataa
Umeona pale? Yaani hebu nikupe mfano mdogo, unaweza kuelewa. Yaani ukichukua watu watatu, National, ukamchukua Young Africa na Simba, si ndio? Yaani tukitengeneza kiligi chao. National wamecheza na Yanga hapa Benjamin Mkapa. Bila bila.
bila bila.
National point moja. Uongo kweli? National akatoka hapa akaenda kukutana kule na Yanga akapata point, akashinda 3, point 4, si ndio? National akakutana na Simba akampiga chuma moja, point 9. Yanga amekutana na National Benjamin Mkapa point Yanga akakutana na Simba point 4, si ndio?
Moja.
Aya, kati ya Simba na Yanga na National, nani wa kwanza? Wa kwanza ni National, si ndio? Wa pili ni Yanga, si ndio? Wa tatu na
Dunduka.
Wa mwisho sema
usiogope.
Mwalimu, unaogopa na nini?
watatu. Sema watatu wa mwisho.
Mwalimu, nyewe mnasema alhamdulillah kupata sare nyumbani, lakini pia hivyo hivyo kwa Mamelodi wanasema Pretoria kule hamtoki.
Tuna
Ahli amekufa 5 Pretoria kwa uchungu kabisa.
Sikiliza, sikia Mwasikia.
Ni Ahali sio Yanga. Ukisema ni Young kitu kingine.
Pretoria alikufa 5, alikufa mwaka 2000 na ngapi? 2020. Au unafanya research? 2020. Huu ni mwaka gani mdogo wangu?
24.
20 ukajiulize 23 alifunga ngapi?
2024.
22 alifunga ngapi? Na 24 alifunga ngapi?
Ngapi?
Kaka, hakuna yani ubovu wa Mamelodi akiwa nyumbani ndo mbovu tongea miaka minne yote kuliko golini.
bovu kuliko watu wa ugenini. Asante.
Ndo hatari. Pyramid alifungwa nyumbani kwake, au sasa International Cairo. Lakini ilivyokuwa Afrika Kusini Pretoria bila bila.
Akashinda.
Hauna sasa wewe. Amekutana na Mazembe hapa juzi hapa. Mazembe mpaka National Mamelodi wanapewa penalti ya mchongo. Uongo kweli? Mamelodi alikuwa kwa Pretoria ndo wabovu kuliko sehemu yoyote. Kwa sisi tuna uhakika sisi hapa.
Asante.
Hawa Mamelodi kwa ubovu ule na vifaa vinakuja.
Ndio.
Si tupo hapo mwanangu.
Itakuwa balaa hiyo.
Ndugu yako Kisugu amesema tarehe 7 wanaenda airport kuwashangilia machampioni, wanarudi na ubingwa.
Kuongezea hilo.
Wamefika hatua ya nusu finali, wamemfunga Ahli Egypt tarehe 7 hiyo.
Sikiliza.
Ndugu yako lakini ulijue hilo.
Sikiliza. Yule sio ndugu yangu, yule chawa wangu.
Ndoto anaota yule hawahi kuamka atajikojolea.
Yaani hakuna mtu mwenye ubongo mchafu kwa mashabiki kama Kisugu.
Kwa hiyo kama yule.
Unajua kitu kimoja? Tunapozungumza ukubwa wa National, ufahamu tangu 2009, tangu 2009, hii ni 2024. Wamecheza fainali 12. Wameshinda fainali 4, wamepoteza wameshinda 8, poteza hizi 4. Tongea 2020 mpaka 2024 wamecheza fainali zisizopungua 4 mfululizo, wanatafuta fainali ya 5. Uongo kweli? Yaani timu limeshindikana duniani. Maisha yake ni fainali. Simba hii ya kina Fred Vunjabei. Wanafungwa na Prison tu wabovu hao, wataenda kufunga National.
Wabovu kabisa.
Kwa hiyo Mwino Kaduguda alisema kweli.
Akina Mbangula.
Sikiliza. Ndio maana nikasema Mwina Sef Kaduguda, Simba wa Yuda. Kwanza ni kocha, ni msomi, anatafuta udaktari, si ndio? Udaktari, si ndio? Kwa yule mtu ambaye amesema, kasema kina Fredi, hawa kina Pao Mai Jobe wako Tandika. Imethibitisha jana. Yaani kocha wa Simba Benchika leo anasema Simba kwa masteka ambao tumewasajili wale ni bora nicheze na force number 9 Kibu Dennis kuliko wale.
Yeah, aliongea.
Tafsiri yake maana yake walisajili madarasa Na mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kusema hawa ambao mmewasajili hawa ni wahujumu uchumi, hawawezi kuja katika nchini kwetu kwa sababu hawawezi kuja nyumbani kwetu nchini kwetu.
Hawafai kuajiriwa.
Kwanza tuwalipie vibali, wachukue na fedha zetu. Leo Benchika amethibitisha kuwa wao wamekana ni vila kwa ni muda mwafaka.
Vilaza, vilaza.
Tena bahati mbaya mashabiki wa Simba watapata laana watapoanza kumshambulia Kaduguda. Kwanza wamemwondoa kwenye magrupu, halafu wamemwambia wanatoka kwenye kamati ya watu 20. Mwambie Kisugu hatapata laana kuanzia yeye na kizazi chake chote, kwa sababu anaanza kampeni ya kutaka kumshambulia nani? Kaduguda, si ndio? Yule ni baba yake, kaona jua kuliko yeye, anajua mpira kuliko yeye. Kwanza kasoma, kacheza, kawa kocha, kawa kiongozi. Kisugu hata nyumba kumi haja kuongoza, anaweza kumshauri Kaduguda yule.
Bado anapanga.
Lakini mwalimu, nimepita kwenye mitandao nimeona paka eti humo kapigwa picha.
Paka.
Anasema bila yule paka nyie mlikuwa mtoboi.
Huyo paka wa Simba huyo.
Sio mpaka
Kwa kumalizia,
Mwalimu
alikimbia
timu yoyote ni bora. Timu yoyote ni bora kabla hajakutana na Yanga Afrika. Ile kisha kutana na Yanga Afrika inakuwa timu ndogo. Hii ilikuwa kama fainali inasubiriwa. Na leo mmeona waliahidi goli 6. Walikuwa wazungumzi mechi zao. Wanazungumza mechi hii ya leo. Hii ni fainali.
Sasa mwalimu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.